Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Siku ya jana Harmonize aliweza kuandika jumbe mbalimbali na ilikuwa najitahidi kadri ya uwezo wangu kukusogezea hizo jumbe zote ambazo Harmonize bwana alikuwa anaziandika siku ya jana. Na jamaa alikuwa anazungumza kuhusiana na kutoa hit song ya Kiingereza na alafu yeye ni Mtanzania na imependwa kimataifa. Unaona bwana, na akasema kwamba yeye ndo msanii wa kwanza ambaye ametoa wimbo wa Kiingereza alafu ni Mtanzania, na ule wimbo bwana ukawa unaimbwa mstari tu mstari na mashabiki wote wa nje na ndani ya nchi. Kwa anasema hiyo ni hatua kubwa, na kama yupo star yoyote, msanii yoyote ambaye wewe unamjua alishawahi kufanya kitu kama hicho, kwamba bwana akatoa ngoma ya Kiingereza na ile ngoma bwana ikawa inaimbwa na watu wote, ikawa inaimbwa na watu wote mstari tu mstari. Anasema basi ipo milioni 100 endapo utamuonesha huyo msanii na hiyo ngoma ikiwa inaimbwa na mashabiki mstari tu mstari. Kwa akasema Single Again yake kiukweli ni ngoma fulani hivi ambayo imempa maisha, na akajaribu pia kusema kwamba ngoma ambayo ya watu wengi walikuwa wanahitaja kwamba ya Rayvanny imeenda kimataifa Tetema, ni kweli imeenda kimataifa, lakini ni ya Kiswahili. Yeye anataka ngoma ya Kiingereza ambayo ameitoa Mtanzania na ikaenda kimataifa. Harmonize kuishia hapo. Tukuja tena na kuandika ujumbe mwingine tena na huu ujumbe bwana, na watu wengi walikuwa wanasema kwamba ni kama vile mwamba anataka kumlipua Kajala Masanja. Tunafahamu Harmonize bwana alidai kwamba kwenye ule wimbo ameelezea machache tu kuhusiana na Kajala Masanja, lakini anadai siku akilewa, akinywa pombe akalewa, ataelezea vitu vingi vizito kuhusiana na Kajala Masanja kwa sababu anamjua ni mwanamke ambaye alishawahi kuishi naye. Sasa hapa jana akaweza kuandika ujumbe ambapo anasema kwamba okay, nishalewa kama mbwai iwe mbwai tu. Anasema kwani unataka kujua kuhusu nini? Unaona bwana, so hapa jana ndivyo alivyoweza kuandika kwamba ameshalewa kama mbwai iwe mbwai. Huyu akaja akasema kwamba jamani msilale, Harmonize anasema hivi kama mbwai na iwe mbwai. Kwa sababu kwamba ila Rayvanny kampata, maana kuna kitu Harmonize wanampangulia kozi yeye haja yake kwamba haja yake arushiane madongo na Diamond Platnumz, ila Diamond anajua kupuuza. Mwisho wa siku unakuta anaishia kwa watu wengine. Yaani Diamond Platnumz kiki na Harmonize hataki kabisa kuzisikia. Huyu akaja akasema ana heshima, anaweza kumharibia kwa wabongo, ndo maana anamuignore. Huyu akaja akasema kwamba bangi hizi jamani, jamaa hajui kama anajishushia blandi. Huyu akaja akasema kwani wewe ndio uliyempandisha au shobo tu? Huyu akaja akasema kwamba mimi na wewe mwenye shobo ni nani? Huyu akaja akasema wewe ni mjinga kweli kweli, brand ulimpandisha wewe. Huyu akaja akasema kwamba alaleni tu jamani, maana ana mikwala huyu, mtakesha bure. Oho. Yakaja akasema kwamba wewe mbona bado uko macho? Kwa sababu kwamba nilijua tu na wewe utakuwa macho, kwa hiyo tusubiri ama tulale. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hachelewi kusema yeye ndo binadamu wa kwanza Tanzania aliyeanzisha muziki wa Bongo Flava, maana bangi sio juisi au Azam Con. Yakaja akasema huyu atapotea suni, we muacheni tu. Yakaja akasema kwamba apotelee wapi jamani, labda kwenye Yakaja akasema pia kwamba huyu jamaa anapenda kuvuta attention za media sana. Yakaja akasema huyu naye amove huko. Huyu mwingine pia akaja akasema toba, msije kusema ni bangi jamani. Yakaja akasema tupo. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba we pia angalia usije pitiwa na usingizi. Tunakutegemea sana. Okay. Huyu akaja akasema tema madini hayo sasa chap Konde. Huyu akaja akasema happy bank day. Anasema to you Andunje, leo ni siku yako msanii wa Insta. Lakini usimwaibishe Kajala Masanja. Yakaja akasema oya, mbona mapema hivyo? Yakaja akasema Konde against the world, na hajawahi jistukia. Yakaja akasema he, kumekucha jamani, tembo kalewa sasa itakuwaje? Yakaja akasema da jamani, watu hamlali du, mi hapa saa 8 kasoro Anasema nimeshtuka ghafla nikakojoe, ndo nawasha data nikakutana na hii da. Anasema waya, ngoja tuendelee kulala. Yakaja akasema kwamba jamani, mimi nalala jamani, atafanya mkeshe bure mpaka asubuhi, alafu awaambie sishikiki kachukua kamficha, kwamba awaambie sishikiki kachukua kamficha. Yakaja akasema kwani eti miji da. Haya bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba nyie nyimbo zote zimebuma, Harmonize kafa kimziki toka ametoka WCB. Yakaja akasema umbea ni kazi kwelikweli jamani, tusilale. Kwa sababu kwamba bangi haiwezi achana nayo, kwamba bangi haiwezi achane nayo, Simba ndo kakuweka mjini punda wewe. Anasema heshimu waliokuweka mjini, ulikuwa unauza karanga na maji ya kandoro. Yakaja akasema msanii anajiamini mpaka kwamba msanii unajiamini mpaka ulewe kwa staili hii, hamna kampuni ambayo inaweza kumpa ubarozi. Anasema kwamba unajiaibisha sasa hivi Harmonize bado sana kumfikia Vanny Boy. Yakaja akasema hivi na wanawake wa Kimakonde nao wana tabia hii jamani, ya kupenda kuonewa huruma tu au? Anasema wenye uzoefu jamani, naombeni mniambie. Kwa sababu kwamba huyu naye yakaja akasema Monde hawezi kumjibu Nchomba Nchumali, nyimbo zako zimebuma zote Harmonize. Yakaja akasema kwamba walai huyu kijana haoni kesho yake, ana mdomo mdogo ila mchafu wa busara hana kabisa, kwamba ana mdomo mdogo ila mchafu wa busara hana. Anasema kwamba wangapi walijifanya miamba na leo wako wapi? Mungu anaweza akampa paralyze tu ya mdomo huo, ubabe utaishia wapi? Anasema kwamba tuchunge sana amali midomo yetu.